Haya, tupige hatua, tuzungumzie kuchanganya ndimi, au pia wakati huo tutazungumzia kuhusu kuhamisha msibo. Kuna tofauti. Ukiona kuchanganya ndimi au kuchanganya msibo ni kitu kimoja. Kuchanganya ndimi na kuchanganya msibo ni kitu kimoja. Ina maana kuwa unaleta maneno ya lugha geni kama Kiingereza katika lugha ya Kiswahili. Na unachanganya vipi? Katika sentensi moja unatumia maneno ya Kiingereza na vile vile unatumia ya Kiswahili katika sentensi moja. Kisha kuna kuhamisha msibo. Kuhamisha msibo ni pale unaweza kuwa unazungumza Kiswahili katika sentensi moja, alafu sentensi ambayo unazungumza inayofuata unazungumza nini? Lugha geni, unazungumza Kiingereza. Si ni sawa? Tofauti ndio hiyo. Kwa hivyo tuangalie katika bembea, au kabla tujaangalia katika bembea, nataka kukuambia kuhamisha au kuchanganya lugha hutumiwa ili kuonyesha mandhari ya jamii. Kuonyesha tabaka katika jamii, matabaka, kwa sababu kuna matabaka ya juu ambayo anataka kuzungumza kwa Kiingereza, si ndio? Au tabaka ya juu inaweza kuwa na vifaa ambavyo vina hadhi ya juu. Kwa hivyo inahitajika kutumia maneno ya Kiingereza. Pia huonyesha sifa ya mhusika ambaye ana mazoea ya kuchanganya lugha. Pia kuchanganya lugha pia kunatumiwa kwa sababu ya kurahisisha kuelewa na pia kuongeza ladha katika lugha. Kwa hivyo tuangalie mifano ukurasa 26, my foot.
Amekasirika, eti alama, my foot, kimya, eti ameshuka nafasi darasani lakini akapandisha alama.
Kwa hivyo inaonyesha kuudhika kwa Buju. Kurasa 27, boarding school.
Emma, unafahamu vizuri kuwa nimechukua mkopo wa benki kujenga nyumba hii. Mkopo huo haunipi amani. Ninahangaika kuulipa. Wewe mwenyewe ulikazana kwamba Mina aende boarding school, tena shule ya gharama. Pesa nyingine nitatoa wapi?
Buju badala ya kusema shule ya malazi anasema boarding school kuonyesha kuwa ameelimika. First class, ukurasa 28.
Kwa mkazo. Wewe sema yako na ya kuazima, lakini hiki kidevu changu haimo simo mimi. Mshahara wako sikuombi, utakavyoupangia ni hiari yako. Nimekununulia gari jipya kabisa. Shughuli utakazolipangia ni maamuzi yako. Wewe si kama wale wanawake ambao hawana kazi wala bazi. Tangu hapo nimekupa ikibali kuinua familia yako kwa huo mshahara wako. Sijateta wala kununa. Majukumu unayofaa kuyatekeleza nimejitwika mimi ili uweze kuziba nyufa. Kimya. Kwa bahati nzuri wewe una kazi. Unaweza kuelewa changamoto za mishahara. Mimi ninaelewa kuwa licha ya kitita cha pesa unacholipwa mwisho wa mwezi, bado unajikuta mhitaji maana majukumu ni mengi. Kimya. Kumbuka nilikuachia mshahara huo ukamsomeshea Hasna mpaka ana digrii yake, ingawa bahati ya ajira haijamfungulia milango. Salome naye nimemlipia karo shule ya upili na chuoni. Kwa bahati nzuri masomo yamemwitika akapita vizuri na hiyo first class. Ameishi nasi hapa akisoma hadi pale alipobahatika kupata ufadhili wa kwenda kuendeleza masomo yake ng'ambo. Katika hayo yote mimi ninajitahidi kukuelewa. Ingekuwa furaha iliyoje kama mimi vile vile ungenielewa.
Vizuri. Pia kwa hivyo hapa tunaona Buju anatumia first class badala ya daraja la kwanza.
Kuonyesha kuwa anapenda kuchanganya ndimi au anapenda kutumia Kiingereza. Kurasa 31, Servant Quarter.
Asna, niache nicheke mama. Hii servant quarter inanitosha. Kwanza mtaa huu si kila mtu anayeweza kuishi. Chumba hiki kinaonekana kidogo, lakini kodi yake ni sawa na inayolipiwa nyumba ya vyumba viwili katika mitaa mingine. Kimya. Kijijini nitarudi na elimu yote niliyopata. Watu watashangaa.
Vizuri. Kwa hivyo hapa alikuwa anasema servant quarter badala ya makao ya wafanyikazi, ili kuonyesha kuwa Asna anapenda makuu. Flying Doctors ukurasa 41.
Neema anajisemea, Bunju ni mmoja wenu, nyote ni wanangu. Hayo ni maneno ya mama. Wakati huo sikuona, sasa ninaona. Wanasema mwenye macho haambiwi tazama. Kweli iliyoje! Japo hutokea wakati tukalalamika. Ninafikiri Bunju ni zawadi nzuri kwetu. Anaikaribia hadhira na kuizungumzia. Leo tungekuwa wapi bila Bunju? Maji yangezidi unga, usingepikika, usingelika. Kimya. Hebu fikiri, umepata ajali mbaya, inakuacha mahututi. Anapita mtu katika gari lake kwa imani anaguswa, anakufanyia mpango wa Flying Doctors. Ndege inafika kukupeleka hospitali. Mwenyewe huyo analipia kila kitu. Ninakwambia kila kitu. Mtu huyo atakosaje kuwa zawadi kwako? Neema anasimama, anaonekana kuduaa. Taa zinazima, giza.
Kwa hivyo anakufanyia mpango wa Flying Doctors. Hapa ni kurahisishia tu msomaji ile dhana ya madaktari ambao hupeana huduma za dharura kupitia kwa ndege. Inaongeza tu ladha katika lugha na kuonyesha elimu kiwango cha elimu cha Neema. Kwa hivyo nikirudi tutazungumza kuhusu culture shock.